Sasa umetusaidia, hata sasa umetuokoa, hata sasa umepigana na maadui zetu. Tumekuona Mungu wa Israeli ukiziangusha zile kuta za Rumi, ukiangusha vipingamizi vya Rumi, ukiangusha vizuizi vinavyotuzuia kuendea hatua zetu, vinavyotuzuia kuendea njia zetu, vinavyotuzuia kuendea hatima zetu. Roho uweza tumekuona, Roho mamlaka tumekuona, tumeuona mkono wako Bwana, tumeona mkono wako ukitembea pamoja nasi, ukiambatana pamoja nasi Bwana, hata sasa umetusaidia. Asante kwa sababu unaishi milele, asante kwa sababu uko upande wetu, asante kwa sababu umeendelea kuwafedhesha wale watesi wetu Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Tuseme nini tena Yesu? Tunakushukuru kwa ajili ya Benjariki, tunakushukuru kwa ajili ya huduma, tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu, tunakushukuru na yale mabaya, umetuokoa na yale maovu waliotuandalia maadui zetu, umetuokoa na yale maovu waliotuandalia watesi wetu. Roho wa uweza, tumeuona mkono wako. Roho wa mamlaka, tumeona nguvu zako. Roho wa mamlaka, tumeona kibali chako. Asante Simba wa kabila la Yuda, asante Mtakatifu wa Israeli. Tuseme nini tena mbele zako e Bwana? Tunainua mikono yetu juu, ni ishara ya kusalenda. Tunasalenda mbele zako Mtakatifu, tunaungana na wale wazee wanaotupa taji zao mbele zako, wanaokutukuza kusema unastahili wewe. Hakika unastahili peke yako Bwana, unastahili maishani mwetu, unastahili juu ya familia zetu, unastahili juu ya watoto wetu, unastahili juu ya uzao wetu. Leo mamlaka tunasema ni asante. Leo waweza tunasema ni asante. Leo wa kibali tunasema ni asante. Leo wa mapendo tunasema ni asante. Asante kwa majira haya, asante kwa wakati huu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante Mtakatifu wa Israeli, asante Bwana wa vita. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mtakatifu. Unastahili peke yako Bwana, unastahili peke yako Mungu wa Israeli, unastahili peke yako Simba wa Yuda, unastahili peke yako niko ambaye niko, unastahili peke yako Mtakatifu. Roho wa uweza ninakusujudia, Roho wa uweza ninakutukuza, Roho wa uweza ninakuazimisha, ninakuazimisha majira ya mwaka mpya, ninakuazimisha majira ya mwanzo wa mwaka, ninakuazimisha peke yako, ninakuazimisha Mtakatifu wa Israeli. Umeponya maradhi yetu, umeteta na watesi wetu, umeteta na wanaoteta nasi, umepigana na wanaopigana nasi. Roho mamlaka, jina lako litukuzwe. Roho wa mamlaka, jina lako liabudiwe. Tunakuabudu Mtakatifu wa Israeli, tunakusujudia Simba wa Yuda, tunakusujudia Elkimu, tunakusujudia Shama. Unayetawala ni wewe, hakuna Mungu mwingine mbadala wako, hakuna Mungu mwingine mtenda maajabu zaidi yako, hakuna Mungu mwingine mtenda miujiza zaidi yako Bwana mwenye uweza. Wewe peke yako unastahili kusujudiwa, wewe peke yako unastahili kutukuzwa. Roho mamlaka, pokea utukufu na heshima, utukufu na mamlaka vina wewe, uweza na nguvu na mamlaka vina wewe, uliyejawa na rehema, uliyejawa na huruma, wewe si wa hasira, umejawa na rehema na msamaha, unayepatiliza maovu ya uzao, unayepatiliza maovu ya kifamilia, unayepatiliza maovu ya kiukoo, unayeghairi mabaya. Mungu mwenye uweza, ahadi zako hazisemi uongo, unapoahidi unatimiza na kutekeleza. Roho Mtakatifu, tunakusujudia, tunakuazimisha peke yako Bwana vita, tunakuazimisha peke yako Mungu wa Israeli, tunakuazimisha peke yako Mtakatifu, tunakuazimisha peke yako Bwana. Unayetupenda ni wewe, unayetupigania ni wewe, unayetutetea ni wewe, unayeambatana pamoja nasi ni wewe. Hakika tumeuona mkono wako, hakika tumeona nguvu zako, hakika tumeona uweza wako, hakika tumeona mamlaka yako, hakika tumeona kibali chako. Roho mamlaka, utukufu na heshima ni vyako, uweza na nguvu na mamlaka. Asante Mtakatifu.
Asante Shama, asante Adonai, asante Alfa na Omega, asante niko ambaye niko, asante Mungu wa Israeli, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako, asante Mtakatifu, asante Bwana wa vita, asante Bwana unayetawala, asante Bwana unayemiliki, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa nguvu zako kuu, asante Mtakatifu wa Israeli. Umetutetea Bwana, umetupigania, umetutetea Bwana, umeambatana pamoja nasi, umetembea pamoja nasi Mtakatifu, umeagiza malaika zako watembee pamoja nasi katika hatua zetu, waambatane pamoja nasi katika njia zetu. Roho mamlaka, jina lako litukuzwe. Roho uweza, jina lako liabudiwe. Roho Mtakatifu, tunakusujudia. Asante Bwana wa vita, asante kwa ulinzi wako, asante kwa wokovu wako, asante kwa madhihirisho yako, asante kwa matendo yako makuu. Roho uweza, tunakusujudia. Roho mamlaka, tunakutukuza, tunakutukuza peke yako Mungu wa Israeli, tunakutukuza peke yako Bwana wa vita, tunakutukuza peke yako Mtakatifu. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa matendo yako makuu. Hata sasa umetusaidia, hata sasa umetuokoa, hata sasa umepigana na maadui zetu. Tumekuona Mungu wa Israeli ukiziangusha zile kuta za Rumi, ukiangusha vipingamizi vya Rumi, ukiangusha vizuizi vinavyotuzuia kuendea hatua zetu, vinavyotuzuia kuendea njia zetu, vinavyotuzuia kuendea hatima zetu. Roho uweza, tumekuona. Roho mamlaka, tumekuona. Tumeuona mkono wako Bwana, tumeona mkono wako ukitembea pamoja nasi, ukiambatana pamoja nasi Bwana. Hata sasa umetusaidia. Asante kwa sababu unaishi milele. Asante kwa sababu uko upande wetu. Asante kwa sababu umeendelea kuwafedhesha wale watesi wetu Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Tuseme nini tena Yesu? Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu, tunakushukuru kwa ajili ya huduma, tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa, tunakushukuru kwa ajili ya mema maombi wa madhabahu yako Bwana. Hata sasa umeendelea kutenda, tumeona miujiza mikuu, tumeona maajabu makuu, tumeona madhihirisho makuu, tumeona utukufu wako mkuu ukitawala pamoja nasi, ukitembea pamoja nasi, ukijidhihirisha Bwana wa vita. Wewe uweza, tunakusujudia. Roho mamlaka, tunakutukuza peke yako. Tunalihimidi jina lako Mungu wa Israeli, tunalitukuza jina lako Mtakatifu, tunalitukuza jina lako Bwana wa vita, tunalitukuza jina lako Mungu unayetawala, tunalitukuza jina lako Mungu unayemiliki, tunalitukuza jina lako Mungu unaishi milele. Wewe uweza pokea utukufu, wewe uweza pokea heshima, wewe uweza una utukufu na heshima vina wewe. Unastahili peke yako Bwana, unastahili peke yako Mtakatifu. Tunakutukuza katika madhabahu yako, tunakutukuza katika kanisa lako, tunakutukuza Bwana Mtakatifu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe peke yako ni kimbilio letu, wewe peke yako ni wokovu wetu, wewe peke yako ni uzima wetu, wewe peke yako ni msaada wetu, wewe peke yako ni wokovu wetu. Hakika tunakuhimidi Bwana, hakika tunakutukuza Bwana. Sisi na familia zetu tunakutukuza wewe, sisi na watoto wetu tunakutukuza wewe, sisi na ndoa zetu tunakutukuza wewe. Tunakutukuza peke yako Mtakatifu, tunakutukuza peke yako Mungu wa Israeli, tunakutukuza peke yako Simba wa Yuda, tunakutukuza peke yako Adonai. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mtakatifu, hakika wewe ni Mungu unayepusha na kuogofya. Wewe uweza, ninakutukuza peke yako. Wewe uweza, ninakuabudu peke yako. Wewe mamlaka, ninakusujudia. Asante kwa sababu unatawala, asante kwa sababu unatenda mambo makubwa, asante kwa sababu unatenda mambo ya ajabu, asante kwa sababu unatenda miujiza. Kwa Mtakatifu, ninakusujudia wewe, Ninakutukuza peke yako Bwana, ninalihimidi jina lako Mungu wa Israeli, ninalitukuza jina lako Mtakatifu, ninaliabudu jina lako Bwana mwenye uweza, aliyesema kwa uweza wako Mtakatifu, auweza na wema wa Mungu na uvumilivu wake na ustahimili wake, sijue ya kuwa wema wa Bwana unakuvuta na ili uweze kutubu. Wewe uweza, tunanyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, tunashuka mbele zako, tunaitia ile damu yako ya agape, tunaitia ile damu yako iliyomwagika msalabani, tunaitia ile damu yako takatifu, tunaitia ile damu yako ya Pasaka, ikatutakasa na kutuosha sasa, ikatutakasa na kutusafisha sasa, ikatutakasa na kutufanya kuwa safi sasa, ukatutakasa na kutuosha sasa. Wewe uweza, tunakuomba, tunanyenyekea mbele zako, tunaita wingu lako la toba, tunanyenyekea mbele zako, tunaita ile wingu lako la rehema, likaachiliwe ndani yetu sasa, likaachiliwe ndani yetu sasa. Tunaomba ukatutakase Mtakatifu, tunaomba ukatuoshe Bwana mwenye mamlaka, tunaomba ukatusafishe Mungu wa rehema, tunaomba ukatutakase Mtakatifu. Sisi ni waovu, hatustahili mbele zako, sisi ni watenda mabaya Bwana, tumetenda dhambi, tumenajisi kanisa lako, tumetenda dhambi, tumenajisi ahadi zako, tumetenda dhambi, tumenajisi utukufu wako, tumetenda dhambi, tumekengeuka, tumekengeuka na amri zako, tumekengeuka na maagizo yako, tumekengeuka na maelekezo yako, tumevunja zile amri zilizotuachilia, tumevunja yale maelekezo uliyoyaachilia. Tutembee kwayo ili tuwe na uzima, tutembee kwayo ili tuwe na kibali, tutembee kwayo ili tuwe na ahadi zako ziweze kutimia juu ya maisha yetu. Roho uweza, tunanyenyekea, tumevunja amri zako Mtakatifu, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumeibomoa ile misingi iliyojenga, tumebomoa zile ahadi ulizotuachilia. Roho Mtakatifu, tunashuka, tunaomba turehemu. Roho Mtakatifu, tunashuka, tunaomba tusamehe. Tuende kwa nani tena Bwana? Tunapondeka mbele zako, tunashuka, tunapondeka mbele zako, tunakulilia, tunapondeka mbele zako, tunakuomba, tunaomba achilia rehema zako juu yetu, tunaomba achilia rehema zako juu ya familia, tunaomba achilia rehema zako juu ya uzao, tunaomba achilia rehema zako juu ya kanisa, tunaomba achilia rehema zako juu ya kanisa, tunaomba achilia rehema zako Bwana juu ya taifa letu la Tanzania, ukafungue rehema zako wale maovu ya kifamilia wanaotuzuia tusiendelee mbele Mtakatifu, wale maovu ya kifamilia wanaotuzuia tusiendee ahadi yako, tunaomba ukaturehemu na kutupatiliza, ukaturehemu na kuturejeshea, ukaweze kurejesha ahadi zako, ukaweze kurejesha neema zako, ukaweze kurejesha misaada yako. Oh Yesu, tuende kwa nani tena? Tukimbilie wapi tena Mtakatifu? Tunaomba ukaturehemu, ukatusamehe. Ahadi zako ni amina na kweli. Tunaomba ukatutakase Mtakatifu, ukatakase Bwana na kutuondolea ile roho ya mashtaka iliyoinuliwa mbele zako, ukaturehemu Mtakatifu wa Israeli, ukaondoa yale mashtaka yaliyoinuliwa mbele zako, yale mashtaka yanayopiga kelele usiku na mchana, yale mashtaka yanayotuondolea, yanayotupa nyuso za haya mbele zako, yanayotupa nyuso za aibu mbele zako. Tunaposema na wewe, tunapoliitia jina lako, wewe uweza, tunanyenyekea, tunaomba fungua rehema zako juu yetu, tunaomba fungua msaada wako juu yetu, tunaomba fungua msamaha wako juu yetu, ukaturehemu Mtakatifu wa Israeli, ukatusamehe Mungu wa Israeli. Yesu, tunaomba achilia rehema juu ya familia, achilia rehema juu ya uzao, achilia rehema juu ya uzao, ukafungue rehema zako Bwana. Baba zetu wametenda dhambi nao hawako, lakini maovu yao tumeyabeba watoto wao, maovu yao tumeyabeba wajukuu zao, maovu yao tumeyabeba vitukuu vyao. Roho uwezo, tunanyenyekea zile dhambi za kuabudu miungu mingine, zile dhambi za kuabudu miungu isiyoongea, zile dhambi za kuabudu miti, zile dhambi za kuabudu mashetani. Roho uwezo.
Tunashuka mbele zako, tunaomba fungua rehema zako, tunaomba fungua msaada wako, tunaomba achilia rehema zako Bwana. Umesema tusogee kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri, nasi tukapata neema Mtakatifu mbele zako. Tunaomba turehemu Mungu wa Israeli, tunaomba ukatusamehe Bwana wa vita, ukatutakase kwa damu yako, ukatuoshe kwa damu yako, ukatufanye kuwa safi kwa damu yako. Roho wa uweza, ninanyenyekea mbele zako. Roho Mtakatifu, ninashuka mbele zako, ninaomba fungua rehema, ninaomba fungua msamaha, ukatusamehe Mtakatifu wa Israeli. Wewe ni mpatanishi wetu, tunaomba usituache peke yetu. Angalia maadui zetu wanavyotudhihaki, angalia maadui zetu wanavyotucheka, wanasema tazama, Mungu wao amewaacha, Mungu wao amewaacha, ndio maana mabaya yamewapata. Roho wa uweza, tunaomba ukatende kwa rehema zako, ukatende kwa msaada wako, ukaturehemu na kututakatiza sasa, ukaturehemu na kutuosha sasa zile dhambi zinazopiga kelele mbele zako, zile dhambi zinazotuzomea, zile dhambi zinazotudhihaki, zile dhambi za dharau na majivuno, zile dhambi za majiwezo Mtakatifu, zile dhambi za kunena na kutenda, tunaomba ukatutakase Bwana, tunaomba ukaturehemu Mungu wa Israeli. Tunaomba ukatusafishe Roho wa uweza, tunaomba ukatusafishe Bwana Yesu, tunaomba tusafishe sasa Yesu, tunaomba tuoshe sasa Yesu, tunaomba fungua rehema zako Yesu, tunaomba fungua msamaha wako Yesu, tunaomba fungua msamaha wako, ukaweze kuturehemu leo, ukaweze kututakasa leo, ukaweze kutusafisha leo, ukatuondolee yale mashtaka, yale mashtaka ya dhambi yaliyoinuliwa, yale mashtaka ya maovu yaliyoinuliwa, yale mashtaka mabaya yaliyoinuliwa, ukaweze kuyaondoa ndani yetu, ukaweze kuyaondoa ndani yetu. Mwambie Bwana, ninakuomba ukaondoe kila mashtaka ambayo yameinuliwa mbele zako. Omba, mwambie Bwana, ninakusihi ukaondoe kila mashtaka yaliyoinuliwa mbele zako, ukaweze kuyatosha kwa utukufu wako, ukaweze kuyaondoa kwa utukufu wako, ukaweze kuyaondoa kwa nguvu zako. Mwambie mwenye uwezo, ninaomba niondolee, ukaniondolee ile roho ya mashtaka, mashtaka nilipoanguka, mashtaka niliporudi nyuma, mashtaka nilipotenda dhambi, hiyo kwa kujua au kwa kutokujua. Mwambie mwenye uwezo, ninaomba niondolee, akayaondoe yale mashtaka ya uovu, akayaondoe yale mashtaka mabaya yaliyoinuliwa nayo. Omba, mwambie Bwana, ninayaondoa sasa. Ondoa kila mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo. Omba yaondoe mashtaka. Maandiko yanasema mshtaki wenu ni kama simba, mshtaki wenu anawashtaki usiku na mchana mbele za Bwana. Omba yatoshe mashtaka sasa, yatoshe mashtaka ulimwengu wa roho, yatoshe, yafute na kuyaondoa, yatoshe, yakatae sasa. Omba kataa roho za mashtaka, omba kataa roho za mashtaka ambazo zinatenda kazi mbele zako, ambazo zinatenda kazi na kuzuia ile milango ya utukufu wa Bwana. Acha iondolewe leo, acha ipekue leo, acha iharibiwe leo. Mashtaka yanaondolewa, mashtaka yanaharibiwa, mashtaka yanapendwa, mashtaka yanatolewa kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Tunamimina damu yako takatifu katika malango ya kanisa lako, tunamimina damu yako takatifu katika malango ya madhabahu. Tunaziondoa zile roho za mapoza, tunaziondoa zile roho za unajisi, tunaziondoa zile roho za uchafu, tunaziondoa zile roho za ubaya, tunaziondoa zile roho za uovu. Omba ziondoe zile roho za uovu sasa. Mwambie mwenye uweza, ninazikataa. Mwambie mwenye uweza, ninazitosha. Haya, tosha roho za uovu, haya tosha roho za ubaya, haya tosha roho za ubaya kwa jina lako Yesu. Ninatosha roho za ubaya ulimwengu wa roho, kila roho iliyoinuliwa kwa jina lako Yesu, kila roho iliyoinuliwa kuzuia madhabahu, kila roho iliyoinuliwa kuzuia kanisa, kila roho iliyoinuliwa kukamata kanisa, omba zitosha kwa damu Yesu. Omba mimine damu ya Bwana, mimine damu Yesu Kristo wa Nazareti, zile roho za maradhi, roho za mauti, roho za kurudisha nyuma, omba zitoshe. Kazana kuomba, Omba toesha roho zao, omba toesha laana zao, omba toesha mamlaka zao kwa jina lako Yesu. Ninatoesha kila roho za kiagano, ninatoesha kila roho za uovu, ninatoesha kila roho za uharibifu, ninatoesha kila roho za kuzimu, ninatoesha kichawi, ninatoesha kila roho za kiganga, ninatoesha na kuondoa. Ninaimimina damu ya Yesu Kristo, ninaimimina damu ya Bwana ninayoumba, ninaimimina damu ya Yesu yenye nguvu, ninaimimina damu ya Yesu yenye uweza, ninaimimina damu ya Yesu Kristo mahali pa madhabahu, mahali pa kanisa. Ninaiachilia damu yake njema, ninaiachilia damu yake takatifu, ninaiachilia damu yake yenye nguvu, ninaiachilia damu yake yenye uweza, ninaiachilia damu yake yenye mamlaka. Iachilie sasa damu yake, iachilie sasa damu yenye nguvu, iachilie sasa damu yenye uweza, ukapite mahali hapa na kuondoa zile laana za maneno, zile laana za matendo, zile laana za macho kutazama. Oh, mafuta sasa kwa jina lako Yesu, ninafuta kila uchawi, ninafuta kila uganga na ushirikina, ninafuta na kutoesha kila roho inayotenda kazi, kila roho inayozuia huduma, kila roho inayozuia madhabahu, ninafuta na kutoesha kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Haya, futa, toesha, toesha, toesha. Toesha sasa, omba toesha ulimwengu wa roho, omba toesha tazama, omba toesha. Haya, toesha roho zao, haya, toesha nguvu zao, haya, toesha mamlaka zao kwa jina lako Yesu. Ninatoesha kila roho ya uovu, ninatoesha kila roho ya uharibifu, ninatoesha kila roho za kuzimu, ninatoesha kila roho za uchawi. Omba toesha roho za uchawi ambazo zinatenda kazi, omba toesha roho za kuzimu ambazo zinatenda kazi, omba zitoeshe leo, tazama kuomba zitoeshe, toesha kila roho za uovu na uharibifu, ninazifuta na kuzilaani, ninazifuta na kuzitoesha, ninazifuta na kuzipiga, nazipiga kwa damu yako Yesu, nazilaani kwa moto wako Yesu. Ninapiga laana zao, ninapiga uchawi wao, ninapiga uganga wao, ninapiga ushirikina wao, ninapiga miungu yao, ninapiga mamlaka zao, ninapiga silaha zao, ninapiga tawala zao, ninapiga miungu yao, ninapiga uchawi wao, ninapiga leo, ninapiga leo. Omba piga vunja, omba piga vunja, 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 omba vunja makomeo yao, wamefunga malango yako, vunja, omba vunja, vunja. Ninapasua kila malango yanayonizuia kuiendea hatima yangu, ninapasua malango ya kiroho, ninayavunja vipande vipande, ninayaharibu vipande vipande, ninayateketeza vipande vipande, ninayaangamiza vipande vipande, ninayalipua vipande vipande. Haya, vunja, vunja, omba vunja ulimwengu wa roho, omba vunja, pasua, omba pasua mamlaka zao, omba pasua tawala zao, omba pasua nguvu zao, omba pasua silaha zao, omba pasua, vunja, vunja. Zinavunjwa leo mamlaka za kuzimu, zinavunjwa leo mamlaka za mashetani, zinavunjwa leo mamlaka za wachawi, zinavunjwa leo mamlaka za washirikina, zinavunjwa leo mamlaka zote za wenyeji wa kuzimu. Omba vunja, pasua, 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 kazana kuzipasua. Omba pasua mamlaka zao, omba pasua nguvu zao kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Zinapasuliwa leo nguvu za waovu, zinapasuliwa leo nguvu za mashetani, zinapasuliwa leo nguvu za kuzimu, zinapasuliwa leo nguvu za kiganga, zinapasuliwa leo nguvu za kuzimu, zinapasuliwa leo nguvu zao, zinapasuliwa leo mamlaka zao, zinapasuliwa leo silaha zao, zinapasuliwa leo tawala zao. Tunapasua kila tawala za waovu, Tunapasua kila tawala za kuzimu, tunapasua kila tawala za kichawi kwa jina. Patiliza wana maovu ya baba zao, tunaungama yale maovu ya kifamilia, tunaungama yale maovu ya kiukoo, tunaungama yale maovu Mtakatifu. Tunaomba tusamee Bwana, achilia rehema juu ya familia zetu, achilia rehema juu ya maisha yetu, achilia rehema juu ya uzao wetu. Tunaomba ukatusamee Bwana. Angalia milango imefungwa, hatuoni mpenyo tena, hatuoni nafasi tena. Nafasi zetu zimechukuliwa na Wamidiani, nafasi zetu zimechukuliwa na Waiti na Waperizi na Wakanani. Roho wa uweza, tunakuomba, tunaomba ukaachilie rehema zako pale ambapo tulinyamaza, pale ambapo tulipoteza ushirika kati yetu sisi na wewe. Roho wa uweza, tunashuka, tunapondeka. Tumejua kwamba kwenda bila uwepo wako, tumejua kwamba tuwezi kwenda bila sauti yako, tumejua kwamba tuwezi kwenda Bwana, hatuwezi kwenda Mtakatifu. Angalia shetani anavyotuwinda, ni kama simba anaunguruma, anaunguruma kila hatua, anatafuta mashtaka ya kuleta mbele zako. Tunaomba sheria rehema zako sasa, tunaomba sheria msamaha wako sasa, tunaomba sheria damu yako sasa, ukafungua rehema zako Yesu, ukafungue msamaha wako Bwana. Tunaomba ukatupatanishe na yule Roho wako mwema, yule Roho wako Mtakatifu aliyepotea na kutoweka ndani yetu. Roho Bwana, ninaomba turejeshe. Tunaomba rejesha, rejesha, rejesha. Mwambie Bwana, ninaomba ukamrejeshe, ukamrejeshe yule Roho Mtakatifu asiyechangamana na dhambi, asiyechangamana na maovu, ukamrejeshe tena yule Roho ambaye ni dira yetu, yule Roho ambaye ni kiongozi wetu, yule Roho ambaye ni msaada wetu, yule Roho ambaye amebeba hatima zetu, yule Roho ambaye amebeba baraka zetu, akaweze kurejea tena. Roho Bwana, tunaomba ukatutakase, ukatakase miili yetu, ukatakase nafsi zetu, ukatakase roho zetu, ukatakase njia zetu, ukatakase kutoka kwetu Bwana, ukatakase kuingia kwetu mwenye uweza, ukaweze kuondoa yale maovu, ukaweze kuondoa zile hatia, ukaweze kuondoa yale mashtaka. Wameinua mashtaka Mtakatifu, yale maneno mabaya, ninaomba ukaweze kutuondolea yale matendo ya uovu, ukaweze kutuondolea zile hatia mwenye uweza, ukaweze kutuondolea. Inuka juu mahali ulipo, mwambie Bwana, ninakuomba, ninatangaza msamaha kwa wale wote walionikosea. Omba, tangaza msamaha sasa. Endelea kuomba, mwambie Mtakatifu, ninatangaza msamaha kwa wale wote walionikosea. Wapo watu walioinuka, waliokuinukia, wanaokusema mabaya, wanaokunena mabaya, wanaokutamkia mabaya. Endelea kutamka, mwambie mwenye uwezo, natangaza msamaha. Endelea kuwatangazia msamaha. Wapo watu ambao wameinua maneno ya fitina, wamekufitinisha na wale watu sahihi, wamenena maneno ya uongo juu yako, wamenena maneno ya hasira juu yako, wamenena maneno mabaya. Mwambie mwenye uwezo, ninawasamehe. Mwambie mwenye uwezo, ninawaachilia. Omba waachilie sasa, omba watangazie msamaha. Awe ni mume wako msamehe, awe ni mke wako msamehe, awe ni watoto wako wasamehe. Omba, tangaza msamaha, tangaza msamaha, omba, tangaza msamaha. Wale wote wanaokupiga vita, wale wote wanaokuwinda kama swara, wanaokuwinda kama mnyama, mwambie Bwana, nawatangazia msamaha. Omba, tangaza msamaha, achilia. Anasema vita ni vya kwake, anasema yeye ni Bwana wa vita. Acha pigane na wanaopigana na wewe, acha pigane na wanaokuinukia, acha pigane na wanaokusema vibaya, acha pigane na wanaokunena mabaya, waliochafua jina lako, waliochafua familia yako. Omba, tangaza msamaha, omba, tangaza msamaha. Endelea kuomba, waachilie, waachilie ndani ya moyo wako popote alipokukosea, mwambie Bwana, na waachilia, utawale peke yako ndani ya moyo wangu. Sihitaji kutawaliwa na majonzi, sihitaji kutawaliwa na uchungu, sihitaji kutawaliwa na mateso. Roho uweza, ninaomba ukaachilie msamaha, ninaomba ukaachilie msamaha. Omba, tangaza msamaha mahali ulipo, usinyamaze kimya, tangaza msamaha. Wasamehe wote waliokukosea, Unapowatangazia msamaha, ndipo ambapo unawachochea makaa ya moto, unachochea makaa ya maangamizi. Omba, tangaza msamaha wewe, wasamehe wote waliokukosea, wasamehe wote waliokusema vibaya, waliokuchafua, waliokunenea mabaya. Mwambie mwenye uweza, ninawasamehe. Mwambie mwenye mamlaka, ninawasamehe. Omba, achilia, achilia, achilia sasa, achilia sasa, endelea kutamka, achilia. Endelea kutamka, achilia, usinyamaze kimya, endelea kuachilia. Waachilie ndani ya moyo wako, waachilie ndani ya maisha yako, kwa jina lako Yesu. Ayaomba, mimina, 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 imimine damu ya Bwana mahali hapa, imimine damu yake.